Yes. Mabibi na mabwana, dalali wenu Rick Ross kwa mara nyingine tena. Nipo Mbagala Chamazi hapa. Niko Mbagala Chamazi Magengeni, jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke. Nawaletea nyumba hii hapa, nyumba kali sana, nyumba ni ya kisasa kabisa. Nyumba inauzwa, wadau wangu, nyumba inauzwa milioni 78 tu. Milioni 78 pesa za Kitanzania, milioni 78. Njoo uone nyumba ni mzuri sana mdau wangu. Nyumba ni ya kisasa. Yes, niko ndani ya fence. Nyumba yetu ndio hapa, nyumba ya ukweli sana, nyumba ni kali mno mdau wangu. Nyumba ni ya kisasa kabisa, imekamilika, bado paving block na kuweka security fence na kumalizia service quarter kule uani. Nyumba na kisima cha maji kile pale kile, ili ndio tanki lake, bado kupandisha tu mnara wake ndio kule. Juu mnara kuweka tanki, chini kuna jiko na vyoo vya nje. Nyumba yetu ndio hapa, inatakiwa milioni 78 za Kitanzania. Bila kukosa kabisa mdau wangu, njoo tumalize biashara. Nyumba ni kali sana, imetimia, ina kila kitu mdau wangu, si mchezo. Imenyoka sana hii nyumba. Milioni 78 iko Mbagala Chamazi Dovi hapa jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke mdau wangu, bila kukosa kabisa, bila kuchelewa. Fika saiti uje kuiona nyumba, uje kukagua, utoitoa makosa mdau wangu, maana nyumba imenyooka sana mdau wangu, sio siri. Kutoka barabara kubwa lami ni dakika 3 tu kwa mwendo wa miguu unafika hapa site mdau wangu. Njoo bila kukosa, wai chap kwa haraka uje kuona mzigo huu. Nyumba imenyoka sana kwa bei poa kabisa, milioni 78 tu. Vyumba vya kulala ni vitatu, nyumba viwili ni master bedroom. Kama unavyoona nyumba imetimia mdau wangu, huwezi kuitoa makosa, ukilipia na kuhamia sawa. Unaona hii mnara wa tenki ule kule juu bado kuchapia. Ili hapa ni jiko la nje, ile pale ni store. Store ya nje kuweka mikaa mikaa nini mbao mbao ya. Unaona? Njoo chap kwa haraka mdau wangu, tumalize biashara hii. Yes, bado nipo ndani ya fence na kuonyesha mazingira ya ndani ya fence jinsi yalivyo. Kisha naingia ndani ya nyumba mdau wangu kwenda kuonyesha mazingira ya ndani ya nyumba jinsi yalivyo. Nyumba imeisha kila kitu, bado paving za chini tu, paving block na kupiga rangi fence basi. Nyumba ni mpya kabisa, haijawahi kukaliwa. Kuna mlinzi tu anaishi ndani, anaangalia mazingira ya nyumba. Ni mpya kabisa, safi kabisa, nyumba ya kweli, ina ramani mzuri mno. Eneo lake square mita 600 ili hapa. Dokumenti zake za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Unaona nyumba hii. Hiki ndo kisima hiki. Unajazwa hapa, waya yake umeme ndo hapa, maji yanaingia kwenye tenki mle. Naona nyumba hii. Huwezi kuitoa makosa mdau wangu. Fika site hapa ukagua. Kali sana, si mchezo. Yes, naingia ndani sasa. Naingia ndani ya nyumba. Bismillah. Hii ndo sitting room. Sitting room hii hapa, sebule kubwa. Ona hii. Ona sitting room ndo hii. Imenyoka sana mdau wangu, nyumba si mchezo. Nyumba kali sana, nyumba ni ya kisasa. Unaona? Hii hapa ndo dining room. Hii ndo milango yake inatarajiwa kupachikwa. Mti kabisa, milango ya mlinga. Hii dining room. Kama unavyoona mdau wangu, dining room hii hapo ya kisasa kabisa. Kuja huku. Huu ndo mlango wa kutokea dining. Kutokea dining. Hiki hapa ni chumba. Hiki chumba cha kwanza. Chumba kikubwa kama kinavyoonekana mdau wangu. Hiki chumba cha kwanza. Yes. Hiki ni chumba cha pili. Kila chumba kina feni. Hiki chumba cha pili. Hiki hapa chumba cha tatu. Hii ndo master bedroom.
Master bedroom hapo. Ona. Hiyo ndo master bedroom. Inaheater maji moto, maji baridi. Showers hapo, masinki ya kisasa. Nyumba kali sana mdau wangu, si mchezo. Mbagala Chamazi hapa Dovya. Mita chache kabisa kutoka barabara kubwa lami. Ndio tumalize biashara mdau wangu. Vyumba ni vitatu vya kulala, vyumba vinne. Vyumba ni vinne vya kulala. Hii ni public toilet. Nao inaita vile.